Uwanjani Kwale wanakuja vizuri hapa, pewa jukumu Daniel Ogembo, mwalimu Bernard Mwalala anakuja hapa, Alain Ngeleka akipewa jukumu Abdullah Hassan Eric ya California. Josephine Wanjiku anasema assalam alaikum Nairobi area, assalam alaikum Kiganjo, assalam Abdullah Hassan leta Wadri. Hamza Mubarak alikuwa anaifuata, labda kipa angepangua ikarejea kwenye himaya yake, lakini kichwa kizuri chake William Wadri Banange.
Ndio nafasi ambayo wangepata. Tazama mpira ulivyoshuka, tactical header hapo, Wadri akitafuta pale kupiga kwenye top corner ambapo
Hamza Mubarak anaipiga pasi, amechelewa kuingia, anaiwahi vizuri kabisa Frank Ouya, Frank Ouya wanaingia Bandari, piga Hamza, anakata, bado bado, leta ile, piga toka nje. Na wakati huo Josephine Wanjiku anasema zimekuwa dakika 45 za fukuto.
nafikiri
Leta kwa mguu wa kushoto, sio nzuri sana kwake Marvin Nabwire.
piga
Kwanza kipa anadaka Alain Ngeleka on target. Kwanza yupo analeta kule, goalkeeper Ngeleka anakuja anapanda juu, anauweka chini, inaondolewa. Wanakuja upya tena sasa, hapa ni Polisi, kipa yuko juu, wanakataa kata kata. Marvin Omondi Nabwire toka nje.
rakisha nini na uko peke yako Nabwire.
Frank Ouya Fadeba.
Wananyuka mashabiki wa Polisi.
Nyuso za huzuni kwa mashabiki wa Bandari, kelele za shangwe kwa mashabiki wa Police FC.
Angalia benchi jinsi ilivyosisimuka
Eric Zakayo, Brian Musa, Marvin Omondi, Nabwire. Tukutane Kwale.
kwa mmoja kuelekea nyumbani. Ndio hatua ambayo imepigwa. Ni safari ya kuelekea katika kaunti ya Kwale tarehe 14 tayari fainali imetua. Kenya Police, Kenya Police mabingwa wa ligi kuu ya soka humu nchini, safari yao inasonga. Kenya Police watakuwa wanapiga dhidi ya Tusker kwenye fainali ya tarehe 14, fainali ambayo itakuwa inaandaliwa kule Kwale. Marvin Nabwire akipiga penalti ya mwisho, Marvin Nabwire akihakikishia Police wanapiga hatua. Mlinda lango wa Bandari ametia bidii yake dakika 90, Gerald kamweka nje.
Kwanza Mavo, niseme hongera sana.
Nashukuru sana.
Kikubwa kabisa, mechi imekuwaje upande wenu?
Imekuwa mechi ngumu but tunashukuru Mungu ametusaidia tukapata ushindi.
Kikubwa pia umepata man of the match. Labda binafsi unaweza sema wakati ule ulipopiga ile penalty ya mwisho kabisa, nini kilikuja kwa akili yake?
Ni kitu nadhani ni kitu tumekuwa tukifanyia kwa mazoezi na kila mtu akienda hapo alikuwa anaenda kama amejiamini sana. Naweza sema ni kitu tumekuwa tukifanya, sasa haikuwa ngumu sana.
Inaenda wapi 100,000?
Hii itaenda, kuna timu tutapelekea academy nilikuwa nadhani
Nimlete hapa. Hao ni wachezaji wa Police FC, wachezaji wa Police FC ambao wanamcongratulate, wanampongeza mwenzao Marvin Omondi Nabwire ambaye ametangazwa man of the match, na moja kwa moja tuweze kumpatia bila shaka anapewa hapa man of the match hundi ya shilingi 100,000, shilingi 100,000 hundi anapewa Marvin Omondi Nabwire, na hapa ni kusema kwamba ni sherehe. Sherehe imeanza mapema, sherehe inazidi hapa, si tu kwa mchezaji Marvin Mavo, labda wamekuvamia.
wamenivamia, ni furaha nadhani, ni feeling poa juu ni kitu tulikuwa tunataka kuanzia kitambo na tunashukuru tu Mungu imefanyika.
How does it feel?
Labda nimlete alikuwa na gift hamper vile vile afisa wa habari wa shirikisho julikana kama Jeff Kinyanjui aweze kupeana, mpatie hongera yake, mpatie hongera yake, mpatie hongera yake kijana. Huyo ni Marvin Omondi na Bwire akipewa hunde ya shilingi 100,000 penalti. Labda kwa dakika 90 unaweza izungumziaje mechi Razak?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, matokeo tuliyopata tunashukuru kwa sababu yeye amepanga hivyo. Kwa next time tutafight hivyo, lakini nafikiri tumepigania kufa kupona, lakini results imekuwa hivyo.
Mwisho wa siku tumeona mfanya badiliko la Ngeleka ukamleta coach ukamleta Ochuka. Labda mliona kwamba ni jeraha la Ngeleka ama ilikuwa mmepanga ikifika mapena Ochuka ingie?
Huwa hiyo ni strategy yetu tuko nayo, kwa sababu penalty tumepiga kwa muda mrefu. Unaona, kwa hiyo tunajua na ikifika wakati fulani tunafanya kitu fulani. Tumejaribu, unajua ni kama substitute, ni kama gimbal. Tumejaribu ili ifanye kazi, lakini tumejaribu haikufaulu. Lakini pia sisi tumechagua nafikiri viongozi wa soka ili makusudi soka yetu iweze kupanuka. Lakini vitendo ambavyo tumefanywa Nairobi sio vizuri. Tumekatazwa kutrain uwanja wa Nyayo. Mara mbili tumeomba uwanja tumekatazwa, lakini polisi walipewa throughout kutrain kwa uwanja. Nafikiri sote sisi tuko pamoja, lakini wanavyoifanya football wanaifanya kama iko na ubaguzi fulani.
Hilo tutakuwa tulizungumza wakati mwingine coach, tukutane Kwale.
Lazima tuizungumze.
Tukutane Kwale Razak, tutakuja kutalizungumza hilo Razak, tutalizungumza hilo Razak, usiwe na wasiwasi.
Asante.
Tumlete, naona ilikuwa umetense dakika 90.
Imekuwa game ngumu though I think kipindi cha kwanza tukucheza vizuri kabisa na vijana wangu hawakufuata instructions cause na believe hii ni game ambayo tulikuwa tunataka tuende for early goals, lakini hawakufanya hivyo. Second half tume make changes, at least kukakuwa na punch, tukajaribu kucreate, lakini sasa unajua most of the time Bandari walikuwa na act na the long balls, so kidogo ilikuwa ngumu kwetu, but vijana walijaribu.
Akipiga penalti ya mwisho Marvin na Bwire Omondi, ilikutazama uso wako uliangalia chini kwanza, labda ulikuwa uko na imani naye kwamba anafunga, unasikiza mashabiki ama ni kitu gani kilikuwa kwenye kichwa chako?
Nilikuwa katika maombi kwa sababu penalty haina mwenyewe, so sometimes always lazima niangalie pande hiyo kwa kupata nguvu.
Ushawahi fika Kwale coach?
Sijaifika Kwale na namshukuru Mungu amenipatia hiyo opportunity ya kwenda huko.
Tukutane Kwale Juni 14 coach.
Inshallah.
Asante, ni mwalimu huyo Nicholas Muhio.
Mozzart Bet Cup, usicheze chini.